Mimi kwa kweli nimeteseka sana. Kwanza mpaka nilipofikia hapa namshukuru Mungu sana. Chanzo cha tatizo, mimi nilikuwa nafanyia kazi mjini pale. Lakini wakati nafanya kazi mjini pale nilikuwa nafanya biashara mzuri kabisa. Lakini kuna mtu ambaye alikuja akachukua nyanya, akaja mezani kwangu akaomba, niseme tu kwa kifupi, ni ndugu, wana ndugu tusiwaamini sana. Kwa hiyo alipokuja kuchukua zile nyanya, alifunga nyama yake kwenye karatasi. Alipoleta ile nyama, nikajua huyu mbona ni ndugu. Mimi nikapokea ile nyama, lakini mimi nina Mungu wangu pia huwa ananishuhudia kabisa mimi. Ile nyama sikula. Pale alipofika ile nyama nikawa nimeweka pale chini ya meza. Wakati anaondoka akasema anaomba nyanya. Zile nyanya nilimpea kwenye lita 4. Nilipompa zile nyanya kwenye lita 4, lita 4 ile hakurudisha mpaka kesho na kesho kutwa. Hajawahi rudisha. Toka hapo nikaanza kuugua, ni mtu wa kuugua. Na toka hapo na miaka 3. Sielewi hizi nyanya alipeleka wapi, mimi sielewi. Nisiseme kitu ambacho sikielewi. Lakini mpaka kesho na kesho nikawa ni mtu wa kuugua, ni wa kuugua, ni wa kuugua. Na miaka hiyo sijawahi fanya biashara, mtu wa kuuguaga tu. Sijawahi fanya biashara yoyote ile, msinione hapa nilipo. Ni mtu wa kulishwa kama mtoto. Na bado sijaamini mpaka sasa. Yaani nimeugua, nimeugua, nimeugua mpaka nikakata na tamaa kwa kweli. Lakini mimi ninachomshukuru Mungu, toka nilipokuja hapa kwenye maombi, nimekuja kuombewa. Baba mchungaji Kilasi akasema nifunge siku hizo 3. Kwa kweli nilipata masharti nikafunga hizo siku 3, lakini naendelea kuja kwenye maombi. Kwa kweli nimezunguka ni sehemu nyingi ni nyingi.
Ilikuwa ndio mara ya kwanza.
Nikiona kuna watu wanaombea na najitokeza naenda naombewa, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo alipokuja huyu mtoto huyu, mkijana wangu niseme ni mwanangu tu huyu. Ndio alikuja, alikuwa anafanya kazi nyumbani kwangu na vijana wenzie. Ndipo nilipobanwa hiyo pumu, akanisemesha nikashindwa kumsemesha. Nilipoingia ndani kwa na dawa zangu, nakaa na dawa yani vile vichupa vya kupuliza, anayejua naona anavielewa. Nikaingia ndani kule nikachukua kichupa changu kile nikajipuliza, kwa kweli ile pumu ikashuka. Ndipo nilipokuja kukiri kwa huyu mtoto, naomba unisamehe, usione kama sijakujua, ukaniona kama ninadharau, sio dharau. Mtoto alinijibu akaniambiaje, hivyo vitu ni vidogo sana. Kuna mchungaji anaitwa Kilasi. Nikasema kama ni mchungaji Kilasi, mbona namtambua? Akasema basi kama unamjua, naomba Jumapili utafika kanisani. Kwa kweli toka hapo mtoto sijawahi kumdharau, na namshukuru Mungu aliyomleta nyumbani kwangu mpaka kesho na kesho kutwa.
Sasa hivi umepona.
Kwa kweli nimepona.
Hebu ruka ruka.
Yaani namshukuru Mungu.
Ruka ruka, ruka ruka hapo hapo.
Yaani namshukuru Mungu.
Haleluya.